Ameutoa mpira wa Tanzania katika magazeti na kuuleta kwenye vinywa vya watu. Leo hii kila shabiki wa mpira wa Tanzania anajua nini timu yake inafanya hata kama hajasoma katika gazeti. Akachagua kuheshimu teknolojia na kuithamini mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp, ambayo alitengeneza makundi mbalimbali ya kuhamasisha pamoja na kusambaza habari za klabu yake. Ikawa siku, ikawa wiki, miezi, baadaye miaka. Sasa vilabu vimekuwa vikiuenzi utamaduni huu ulioanzishwa na huyu mwamba tena shujaa kweli kweli. Kila timu kwa Tanzania sasa hivi imekuwa na kurasa za mitandao ya kijamii ambako huku imekuwa sehemu ya kuweka taarifa zao pamoja na kufanya tambo na kejeli mbalimbali. Mfano mzuri ni klabu ya Ruvu Shooting chini ya msemaji wao mwenye mbwembwe za kutosha sana, si mwingine ni Masau Bwire. Ukurasa wao wa Twitter umegeuka pendwa sana kutokana na aina ya maneno yanayochapishwa. Leo hii klabu ya Simba inaimbwa barani Afrika na dunia kwa ujumla. Yote ni kutokana na kufanya vizuri katika michezo yake hasa kimataifa, tena ikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mchango wa shujaa Haji Sunday Manara. Jemedari huyu ndiye aliyewatoa mashabiki wa Simba nyumbani na kuwaleta uwanjani, tena katika kipindi kigumu sana kwake, kwa maana wakati huo klabu haikuwa na hali nzuri kabisa kiuchumi, pamoja na matokeo yake uwanjani yalikuwa si ya kuridhisha kabisa. Acha ukweli tuongee jamani, Manara alifanya vyema sana kazi yake. Aliweza kuifanya kazi vizuri kweli kweli. Pale Simba alijitoa katika hali na jasho, akatukanwa, akaweza kudharauliwa, ila bado alisimamia klabu yake na kukili hadharani yeye yupo tayari kufanya lolote ili mradi kuilinda chapa ya klabu yake Simba Wekundu wa Msimbazi. Siku zikaenda, miaka ikasonga, Simba ikazidi kufanya vyema katika mambo mbalimbali. Manara alikuja mbele na kuinadi zaidi na baadaye akageuka lulu nchini na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa, akapendwa na kila mtu katika mitandao ya kijamii. Kila mtu alimzonga na kutamani kuwa kama Haji Sunday Manara. Mitandao ya kijamii ikaanza kukua siku hadi siku. Akili yangu inajaribu kuniambia ndiye msemaji wa dunia mwenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. Hakika alikuwa kipenzi wa kila shabiki wa timu ya Simba. Siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021 aliandika historia mbaya sana kwa mashabiki wa Simba na kuandika historia njema na ya kuvutia sana kwa mashabiki wa mahasimu wa watani wao wa jadi Yanga Sport Club. Baada ya Bwana Manara kutangazwa rasmi upande huo, na kama nchi ilisimama kwa muda kutokana na tukio hili, nadhani asilimia 80 ya wanamichezo nchini waliweza kujaribu kulichambua swala hili, ila Manara alijinasibu mbele ya waandishi wa habari kuwa yeye ni mwananchi na amerudi kwenye klabu iliyomlea. Ikumbukwe baba yake ni mchezaji mwandamizi wa klabu ya Yanga. Kama utani bwana, kwa mara ya kwanza nao wakaujaza uwanja wa Taifa kama inavyokuaga kwa watani wao wa jadi. Hii ilitokana na hamasa iliyofanywa na Haji Sunday Manara. Hakika kilele cha siku ya mwananchi kikafana kweli kweli. Wapo watu wengi walienda uwanjani kumwangalia Haji. Ni kweli amehamia Yanga, kwa maana alikuwa akiwaponda sana. Tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, rangi ya kijani na njano ikaupamba uwanja wa Taifa ikisindikizwa na burudani murwa kutoka kwa wasanii na mashabiki wa timu hiyo kama vile Nandy, Jinako, Madii na Mzee wa Bwaksi, huku wakiongozwa na msanii wa kimataifa kutokea nchini Kongo, Koffi Olomide. Huwezi kuzungumzia mpira wa Tanzania kwa siku za karibuni ukaacha kumtaja Manara. Hakuucheza wala kuuchambua, tena pengine hajui hata kufundisha, ila katika swala la kuhamasisha na kuusemea mpira taaluma yake ni ya juu sana ise, kwa maana anajua na anajua sana. Leo hii yupo Yanga, wana Yanga wanavimba kweli kweli mtaani. Ni juzi tu amesema baada ya kuwafunga Simba tarehe 30 wataandika barua bodi ya ligi kuomba michezo iliyobaki imaliziwe na timu yao ya wanawake ya Yanga Princess. Hii si dharau jamani, ila ndiyo burudani ya michezo bwana.
Ila kila kizuri hakikosi kasoro. Sasa Manara huku Yanga mbona simuoni kama yule wa Simba? Amekuwa akiisemea Simba badala ya Yanga, kwa maana kila aongeapo na waandishi wa habari lazima awataje Simba. Hii inanipa nguvu nijaribu kuuliza ni lini ataanza kuisemea Yanga na si Simba. Kibaya zaidi, hivi karibuni amekuwa akileta takwimu ambazo si za kweli, kitu kinachopelekea kutofautiana na wachambuzi wengi wa michezo nchini. Haijawa mara ya kwanza, hata alipokuwa upande wa pili aliweza kutupiana maneno na waandishi wa habari baadhi kwa ajili ya kuilinda chapa ya timu yake. Manara aliyoko Yanga si shujaa tena, au tayari zama zake zimepitwa na wakati, kwa maana ni kama kasimama pale pale, umaarufu wake hauongezeki tena. Mtani kwa sasa haimbwi tena kama ilivyokuwa awali, au kwa kuwa mimi huku kijijini kwetu hatuwezi kumudu gharama za visimbuzi, ila hapana bwana, basi ningemuona hata mtandaoni. Kwa maono yangu, Manara nyota yake ilikuwa Simba, huku Yanga kafuata pesa. Sidhani kama kweli atakuja kufanya kazi siku Yanga wakiyumba kiuchumi. Ndiyo maana kutwa utakuta anawataja wadhamini zaidi kuliko kuweza kuitaja timu kwa mbwembwe kama alivyokuwa akitaja Simba. Ila aache uongo, hivi kweli Yanga mwaka huu itasajili wachezaji wapya kwa bajeti ya dola milioni ambayo sawa na shilingi bilioni 2 milioni 300 na kitu huko? Kwa biashara ipi waifanyayo jamani? Mpira wa Tanzania umeiachia alama ambayo sidhani kama itafutika kirahisi, labda kwa roho mbaya za watu. Ila nisamee kaka Manara kama kuna sehemu nimekukosea. Mimi nipo kijijini kwetu huku, siku nikija mjini nitakuja kukusalimia, japo hujibu SMS zangu Instagram. Imeandikwa na Shadrack Ephraim na kusimuliwa na mimi Jimmy wa Mbeya.